Ni taswira iliyoshuhudiwa mapema leo katika eneo la Sabaki kwenye barabara kuu ya Garsen kuelekea Malindi na ambayo inaunganisha kaunti za Kilifi na Tana River. Wakenya wakiwa katika pilka pilka za kuhakikisha kwamba itakapotimia mwendo wa saa 1 usiku watakuwa nyumbani kwao. Hii ni mojawapo ya maeneo katika kaunti ya Kilifi ambayo yatakuwa na vizuizi vya kuhakikisha kuwa hakuna anayetoka wala kuingia kaunti ya Kilifi. Maeneo hayo mengine yakiwa ni Mariakani, Mavueni, Maji ya Chumvi na Mtwapa. Lakini sio kwenye barabara pekee ambapo kutakuwa na vizuizi.
Sababu baharini tunapakana sehemu kubwa, so tumeweka mkakati ya kwamba patrols katika sehemu hizo zitafanywa 24 hours.
Tuta make sure fishermen wanajulikana, tuna list yao, wakifanya fishing yao tunawajua na wanarudi pale natakana warudi.
Na uzuri ya Wakenya hawana siri, watapitia panya route asubuhi alafu tena wanapost kwa social media, tunaifunga.
Amri hiyo inalenga kaunti tatu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Wizara ya Usalama wa Ndani ikiwa tayari imetenga maeneo ya kuweka vizuizi hivyo. Katika kaunti ya Kwale, vizuizi vitakuwa katika eneo la Lungalunga karibu na mpaka wa Tanzania, eneo la Mackinnon na Checkpoint. Kaunti ya Mombasa, vizuizi vitakuwa katika maeneo ya Bonje, Mwakirunge, Shanzu, kivukio cha Nyali, eneo la Feri na pia Ngombeni.
Magari ya mizigo itaruhusiwa kuingia na kutoka, lakini isiwe na watu wa kuzidi watu wanne. Na katika ile barua ambayo itaandikwa na mwenye gari, lazima iwe na jina ya dereva na details zake zingine, pia iwe na majina ya wale wasaidizi wake na safari mahali inaenda.
Hata hivyo, wafanyabiashara wanaosafirisha vyakula wanalalamika kuwa mpango huo bado utaleta matatizo.
Changamoto ni pale feri, muda ambao umewekwa wa watu kuvuka na kurudi ama vyakula kupitishwa na kuvuka inakuwa unatatiza, muda ni mchache, na hata unaweza ukapiga oda ile chakula ikaharibikia kwa gari.
Kila kizuizi kitakuwa na maafisa wa usalama kutoka vitengo tofauti pamoja na maafisa wa afya.
Kama kuna watu wako na mazishi watajieleza pale, alafu wataona vile watasaidiwa, kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kumzika mtu ambapo hapendi.
Amri hiyo ikitarajiwa kutekelezwa kwa siku 21 kama ilivyoratibiwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.